Na hii ni Mnyalu TV. Star wa muziki kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameshare video ambayo inaonyesha chuma yake ya Rolls Royce. Ni miongoni mwa gari ambayo anatamba nayo sana hapa Bongo na ni gari yenye thamani zaidi kwenye parking yake. So Diamond Platnumz baada ya kuweka hiyo gari ameandika na ujumbe kwamba nimechoshwa na hii Rolls Royce, siwezi kusubiri kwa Bugatti yangu kuwasili nyumbani. So kwa kitu ambacho amekiandika Diamond Platnumz inamaanisha kuna ujio wa gari ya Bugatti na ni ishara nyingine ya mafanikio makubwa kwenye muziki wake. Na hii sio mara ya kwanza kumwona Diamond anashusha mipira mikali, kwa sababu kwenye parking yake kuna magari makali kama hiyo Rolls Royce, kuna Escalade, kuna V8. Yani ukizungumzia parking ya Diamond Platnumz ni parking ambayo inahusisha magari makali sana. So watu wengi wanajiuliza Bugatti ni gari ya aina gani? Bugatti ziko nyingi sana, kuna kila aina ya Bugatti, lakini leo nitakufahamisha kuhusiana na Bugatti ambayo ilitengenezwa mwaka 1968 na kampuni ya Tanzu ya kundi la Volkswagen na iko Molsheim, Acres, Ufaransa. Kampuni hii ilitengeneza aina mbalimbali za magari ya kuketi watu wawili na yenye spidi kubwa sana. So Bugatti zipo aina nyingi. Kuna Bugatti Chiron ya mwaka 2021, hiyo inauzwa gharama sana, ni zaidi ya dola milioni 2,990,000 unaipata. Lakini pia kuna Bugatti ya dola 300,000 na milioni 3,900,000 unaipata. So kulingana na chaguo lako unaweza ukapata Bugatti ya aina yoyote ile, na kwa Bugatti ambazo zina gharama sana, kuna Bugatti zingine unaweza ukanunua hata ISC 10 kwa gharama ambazo zipo. So ukizungumzia Bugatti ni miongoni mwa magari ya thamani sana. Inawezekana Diamond Platnumz akawa ni msanii wa kwanza kutoka Bongo kumiliki gari aina ya Bugatti. So watu wanasubiria kuona hiyo Bugatti ikiwasili kwenye parking ya Diamond Platnumz. Au vipi bwana? Una msemo gani? Nijuze hapo kwenye sema comment na nikukumbushe tu kusubscribe na kuturn on alama notification. Na hii ni Mnyalu TV.